Basi wanaonekana kuingia chumbani, Ada akakisogelea kitanda na kukilalia. Wote wawili wakaanza kulia mule chumbani. Se, nasikitisha sana. Ada akiwa analia akakumbuka kipindi cha nyuma, wakati huo baba yao bado yupo hai, wakiwa wanakula naye chakula pamoja, walikuwa ni wenye furaha sana. Kisha akasema namkumbuka baba. Oge naye akasema nimemiss mimi pia. Ada anasema muda mwingine namlaumu kwa kutuacha, ni bora tu angeondoka na sisi. Hapana, usiseme hivyo Ada. Ada anasema sisi ni zaidi ya watumwa ndani ya nyumba ya baba yetu kwenye mikono ya shangazi Maria, na ni huyo huyo Maria ambaye baba yetu alikuwa yupo tayari kufanya chochote kwa ajili yake ili awe tu na furaha. Baba pia alikuwa anampa hadi ada zetu za shule ili tu binti yake asikae nyumbani aende shule. Lakini sasa hivi yule yule shangazi Maria amegoma kunilipia pesa yangu ya matibabu kupitia hela zake zile zile. Mbona hii haileti maana hata kidogo? Basi Ada ni kulia tu. Kweli mioyo ya binadamu haina huruma. Oge anasema hapana, sio mioyo ya binadamu, ni moyo wa shangazi Maria ndio una huruma kabisa. Aisee, wote ni kulia tu. Basi wakashikana mikono pale. Asubuhi wakiwa bado wamelala, mara mlango wao unagongwa. Oge akasema nani yuko hapo? Ni mimi Nanie. Basi ingia ndani, mlango upo wazi. Basi Nanie akaingia. Mnaendeleaje? Tunaendelea vizuri. Nanie anasema nimefikiria nikaona tuombe kwa Mungu hii asubuhi. Nyi wawili mnajua kabisa hakuna kitu Mungu anashindwa kutufanyia sisi. Oge na Ada wakakubali. Basi Nanie akapiga magoti na kuanza kufanya ibada mule chumbani. Sasa leo mida ya mchana shangazi mtu akiwa hayupo, Nanie anaonekana kumuingiza mwanaume ndani. Akamvuta kwanza na kumwambia subiri kwanza hapo. Akaenda na kuangalia kwanza mazingira ya ndani yamekaaje. Ada na Oge wasije wakawaona. Basi akarudi na kumchukua. Basi wakaingizana mpaka chumbani, wakanyanyuana na kujitupia kitandani. Sasa huyu Nanie huwa anajifanya ni mtu mwema, lakini kumbe waga ni vunga tu. Basi wakawa wanaiandaa mipinduko hapo kitandani. Upande wa pili Ada na Oge wao wanaonekana chumbani. Oge akasema Ada anahitaji maji ya kunywa, ngoja nikanywe. Ada akasema hata usijali, ngoja nikufuatie. Una uhakika utaweza kufika jikoni? Oge, nimeishi kwenye hii nyumba maisha yangu yote, kwa hiyo sitapotea, acha tu nikufuatie maji. Basi Ada akainuka pale kitandani na kuanza kwenda jikoni. Oge anamwangalia tu dada yake, wanapitia wakati mgumu sana. Sasa Ada akiwa jikoni anachukua glass, mara Nanie na mchizi wake wanafika. Kumwona Ada wakashtuka. Nanie akamziba mchizi wake mdomo. Ada akahisi kama kuna mtu, akauliza nani yupo hapo? Nanie, ni wewe? Nanie kimya, wakawa wanasogea polepole pembeni. Je, kuna mtu humu jikoni? Basi Ada na yeye akaanza kusogea mbele. Kuna mtu yoyote hapa? Wao wamesimama mbele yake kimya. Basi Ada akatoka zake mule jikoni. Jamaa katika kuongea, Nanie akamziba tena mdomo, kisha akaenda kuufunga mlango. Mchizi wake anamuuliza Nanie, una uhakika kweli ni kipofu? Nanie anasema ndiyo, we niamini. Basi wakachukua maji kisha wakatoka mule jikoni. Baada ya kurudi chumbani, mchizi bado ana wasiwasi, anasema mimi nafikiria ametuona. Nanie anasema kwa macho gani? Wewe una uhakika gani kuwa yeye ni kipofu kweli? Nina uhakika 100%. Ona, nenda chumbani kwao na uhakikishe kama ametuona. Yaani unataka niende chumbani kwao na nimuulize Ada kama ameniona mimi na mwanaume aliyevaa nusu utupu jikoni? Sio hivyo, wewe nenda chumbani kwao na uongee naye kuhusu vitu vingine, alafu angalia jinsi anavyoongea na wewe. Kama atakukazia macho basi atakuwa ametuona. Basi Nanie akaamka kwa hasira na kuelekea chumbani kwa kina Ada. Basi Nanie anaonekana akinyatia kuelekea mlangoni kwao. Akafika akaufungua mlango kidogo na kuanza kuwasikiliza akiwachungulia. Muda huo Ada na Oge wao wanaonekana wapo wanakula. Mara Nanie akateleza na kuanguka pale mlangoni. Ada akauliza nani huyo? Ni dada Nanie, ulikuwa unafanya nini mlangoni kwetu? Nanie akasimama na kusema nilikuwa nataka kujua kama nyewe wawili mmekula. Ada akasema ndio tunakula. Aha, vizuri. Ngoja nirudi chumbani kwangu. Nilikuwa sijui kama huwa unavaa nguo za namna hiyo. Hebu ona. Nanie anasema ucha Mungu umepitwa na wakati, kisha akatoka mule chumbani. Oge anasema mimi simwamini. Ada anasema ndio kadanganya. Alikuwa anatuchungulia asikie kama nitaongea kuhusu wao. Wao kina nani? Nanie na mwanaume aliyekuja naye. Subiri, kwa hiyo ameleta mwanaume? Ada anasema ndio. Sasa baadaye Oge anamuuliza Ada kuwa uliwezaje kuona wakati wewe ni kipofu? Ada anasema mimi sio kipofu kabisa. Kuna muda hasa kipindi cha mchana huwa naweza kuona kwa mawenge, ila sio kuona kabisa. Ila kinachonishangaza kwa nini Nanie amlete mwanaume humu ndani? Mimi nilifikiria ameokoka. Oge anasema wewe umesahau ni mtoto pekee wa yule mchawi. Unajua nini? Sitaiacha hii nafasi nipite. Nitaenda kumkamata na macho yangu mawili ili nitakapomwambia mama yake asiwe na nguvu ya kupinga. Basi Ada na Oge wakaja na kukaa sebleni. Mara Nanie na mshikaji wake wakawa wanatoka. We binti wa shangazi Maria. Nanie akasimama. Oge anasema tupo hapa tunakusubiria, rudi haraka. Walivyotoka nje mchizi wake anasema nilikwambia alituona. Nanie anasema hapana kutuona, ila wewe ndio uling'ang'aniza nikuangalie na mimi nikaenda, ndipo akapata wasiwasi. Labda walinifuata nyuma nyuma na wakasikia tunaongea. Mchizi akasema unatakiwa ulitatue hili tatizo, kisha akaondoka. Basi Nanie anaonekana kurudi ndani na kukaa. Aya, ngoja niwape mwongozo kidogo. John ni mtu wangu tangia tupo shule na nampenda sana. Kama ni hivyo basi kwa nini usimtambulishe kwa mamako? Nanie anasema bado sipo tayari. Kama ni hivyo si usingemleta sasa ndani ya nyumba yetu? Nanie anasema makosa yameshafanyika. Sawa, ila ninaenda kumwambia shangazi Maria binti yake aliokoka mtu wa Mungu amemleta mwanaume ndani ya nyumba yake. Ngoja nirekebishe hapo. Yaani ndani ya nyumba ya babangu. Huwezi kufanya hivyo. Oge anasema lazima nitasema. Hivyo unawezaje kuongea na mimi kama hivyo? Ada akasema ni sawa, ni sawa. Nitaongea na dada yangu ila asije kusema chochote kuhusu hili. Ila ibadilishi kwa ulichokifanya ni kibaya na hutakiwi kukirudia. Nanie akasema samani we binti kipofu, huna nguvu ya kuniambia kitu gani nimekosea na nimefanya sawa ndani ya nyumba ya mama yangu. Oge anasema narudia tena, hii ni nyumba ya baba yetu.
Hamna haki ya kuimiliki. Mkinizingua kwenye hii nyumba nawaambieni hamtanipenda. Moto nitakaowawashia wewe na dada yako sio kama ule wa mama yangu anaowawashia. Naomba msinijaribu, yani hata kidogo tu, na hamtanipenda. Kisha akasimama na kuondoka. Nanie baada ya kuingia chumbani kwake anasema, wale mabinti wanataka wafichue siri yangu humu ndani, siri niliyokuwa nimeificha maisha yangu yote. Siwezi nikawaruhusu hawa panya waharibu uhusiano wangu na mama yangu, kwa sababu mama ataacha kunipa pesa kabisa, na chochote nitakachokisema hata nisikiliza. Basi Nanie akawa anafikiria pale afanye nini. Basi baada ya muda shangazi mtu anaonekana kurudi nyumbani, akakaa kwenye sofa na kumuita binti yake Nanie. Basi Nanie akaitika. Upande wa pili Ada na Oge wanaonekana wapo chumbani kwao wakipiga zao stori. Mara shangazi wanaingia mule chumbani na kuanza kuwachapa. Nyie wapumbavu, naona kama mnataka kunichezea. Yaani hamna aibu hata kidogo eh? Basi akawa anawatembezea tu kipigo mule chumbani. Wapumbavu nyie, hamna akili. Lakini tumefanya nini? Tena usiniulize swali la kipumbavu. Wakabaki wanashangaa. Hata ukiwa kwenye kiti chako cha ukilema unawezaje Oge? Yaani isitoshe katika huo umri wako. Shangazi, mbona sielewi nimefanya nini? Na wewe Ada, sikujua kwamba kuwa kipofu ni kuwa mjinga. Wewe ndio mkubwa, lakini ukamruhusu mdogo wako amuingize mwanaume ndani ya nyumba yangu. Usikie wote wakashangaa. Kwa yule mtoto wako Taylor ndio akakwambia hivyo? Nyamaza, kala bakula ya mgongo. Mpumbavu wewe, unawezaje kumuita binti yangu kwa namna hiyo? Kwa vile amewafumania bila chenga na mkamwomba afikie maovu yenu na akagoma. Shangazi, hapana, sisi ndo tumemwona na mwanaume ndani. Shangazi anasema kweli wewe ni muongo uliyepitiliza. Sasa nisikilizeni kwa umakini. Kwa siku 3 mbele nyie wawili hamtakula chochote ndani ya nyumba yangu. Lakini shangazi, kwa nini lakini? Emjiangalieni wapumbavu nyie. Lakini shangazi akataka kumwasha kisha akatoka mule chumbani. Basi wakawa wanabembelezana pale ndugu wawili. Mara anaingia Nania, anafika na kusema niliwaambia na pia nikawaonya, hamna mtu anaingilia uhusiano kati ya mama na binti yake, lakini mkagoma kunisikiliza. Ila nafikiria sasa nyie wawili mnaelewa ni jinsi gani kuwa na mama, kwa sababu nyie mlimuoa wa kwenu alipowaleta duniani, na kuanzia sasa msiingilie mambo yangu kwenye hii nyumba, kwa sababu mkiingilia hamtapendezwa na mimi kabisa. Kisha akaondoka. Basi wakabaki tu wanalia mule chumbani. Sasa baadaye shangazi mtu akiwa amekaa amepoa, anashangaa kumuona Ada anakuja. Ada anasema, shangazi Maria, shida nini? Za jioni shangazi Maria, ni kitu gani unachokitaka? Ada akampigia magoti kisha anasema, shangazi Maria, nakumbuka jinsi babangu alivyokuwa nakupenda. Alikuwa yupo tayari kufanya chochote kuhakikisha tu una furaha bila kujali ugumu wa hicho kitu, na nakumbuka ulivyokuwa unatuchukulia kama watoto wako. Shangazi Maria, kama kuna kitu chochote baba yetu alikukosea au mimi na mdogo wangu Oge tulikifanya kitu kibaya, tafadhali nakuomba tusamee. Rudi kuwa shangazi yetu tunayemjua tafadhali. Alafu pia na mimi sio kipofu kabisa, kuna muda naona kwa mbali. Tafadhali shangazi, nakuomba nisaidie nipatie matibabu ili niweze kuona tena. Unajua kabisa shule zinafunguliwa wiki ijayo. Shangazi anasema utaenda kubakia ndani ya nyumba kwa sababu mimi sina pesa za kupoteza kwa msichana mpumbavu ambaye hajielewi. Hivyo hivyo sina pesa ya kupoteza kwa macho ambayo tayari yameshaharibika. Kama ulikuwa unataka macho mazima, ulichotakiwa ni kulisi jinsi za babako. Shangazi Maria anachosema ni kuwa, shangazi anasema nataka uondoke mbele yangu sasa hivi, lakini nimesema toka hapa kabla sijabadilika. Shangazi akashika kabisa na ndala. Basi Ada akaondoka zake. Basi Ada akaja pembeni na kuanza kulia. Alilia sana unaambiwa. Mara Oge naye akatokea pale, anamkuta dada yake analia. Akasema kwa hiyo amekataa kabisa. Ada ni kulia tu. Oge anasema baba alikosea, familia sio kila kitu. Basi akamshika dada yake begani na kumwambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Sasa leo shangazi mtu akiwa ametoka, Nania akamuingiza ndani mchezo wake John. Kisha akachukua pesa na kusema ngoja niwatume hao mabinti wakanunulie baadhi ya vitu. Basi akatoka mule chumbani. Oge akiwa sebleni anaangalia zake TV, Nania anakuja kusimama mbele yake na kusema chukua hii pesa, nenda kule nje ukanunulie shama pamoja na yogurt. Na nataka yogurt iwe ya baridi sana. Samani siwezi kuyahatarisha maisha yangu kwa mpumbavu. Hivyo umeniitaje? Mpumbavu mkubwa. Oge akala kibao. Dada samani, tafadhali nipe nikufuatie. Ile Nania anampa, Oge akaziangusha pesa chini. Ni bahati mbaya, tafadhali nisaidie kunipa. Ile Nania kainama kuziokota, Oge akampa kibao. Kisha anasema angalia, naweza kuwa kwenye hichi kiti cha ukilema, lakini mimi sio mjinga. Tena usije ukanipiga kabisa. Nania akabaki kaduaa. Na tena ondoka mbele yangu. Nania bado kabatu. Toka hapo, kwani wewe ni roboti? Basi Nania akaondoka. Nania akarudi chumbani kwa mshikaji wake kwa hasira. Anasema yule mpumbavu kanipiga. Mpenzi tafadhali tulia. Unamaanisha nini tulia wakati nakwambia kwa yule mpumbavu kampiga mchumba wako? Alafu unaniambia nitulie? Kwani hivyo ndio wanaume wengine wanavyofanya wanapoambiwa wachumba wao wamepigwa? Kwa hiyo unataka mimi nifanyaje? Nenda na ukampige. Unataka nikampige binti aliyekaa kwenye kiti cha ulemavu? Mimi siwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo unashindwa kumpiga na amempiga mtu wako? Mchizi anasema wewe ni mzima kuliko yeye, kwa nini usimpige wewe mwenyewe? Kwanza ni nani anaweza kumpiga mlemavu aliyekaa kwenye kiti? Upande wa pili, shangazi mtu anaonekana kufika sebleni. Anasema huyu binti yuko wapi? Natumai hajaondoka. Wakiwa wanabishana, mara Nania anasikia anaitwa na mamake. Wote wakaanza kubaa mule chumbani. Nania akamchukua mchizi wake na kuanza kumficha bafuni. Akachukua na nguo zake akampatia. Nania akabaki kumsikia mama yake, hakutegemea kama atarudi mapema. Akakiweka kitanda sawa pale na nini, huku mama yake anamuita tu. Basi Nania akafika sebleni. Karibu. Asante binti yangu, umewahi kurudi. Nimemaliza mapema nilichokuwa nakifanya, kwa hiyo nikaamua nirudi. Basi karibu, asante. Basi mama yake akamwambia kuwa kaniletee matunda. Basi Nania akayafata. Nania akiwa jikoni na sahani yake ya matunda akaishikilia mkononi, anasema kwa nini huyu mwanamke na yeye amewahi kurudi sasa? Haya ni mambo gani? Hapa anatakiwa nitafute njia ya kumtoa John. Basi akampelekea mamake matunda. Basi Nania akarudi chumbani.
Na kumshtua mshikaji wake atoke bafuni. Mchizi akatoka. Nania anamwambia kuwa mama kakaa sebleni anakula matunda. Vipi kama nikitokea mlango wa nyuma? Hapana, ni lazima kwanza upitie sebleni ndio uingie jikoni. Kwa hiyo tunaenda kufanya nini? Nania anasema mimi mwenyewe sijui cha kufanya. Shangazi akiwa amekaa sebleni anakula zake matunda, anamwona Ada akielekea jikoni. Wewe unaenda wapi? Ada akamsogelea shangazi yake. Shangazi, shikamoo. Tunza salamu zako. Nilikuwa naenda jikoni. Ulikuwa unaenda kufanya nini jikoni kwangu? Nilikuwa nataka nikachukue chakula kwa ajili yangu na mdogo wangu. Hatujala chochote kuanzia asubuhi. Shangazi anasema naona umejiongezea ugonjwa wa kiziwi. Ada anashangaa. Kwa hiyo kunisikia niliposema kuwa hakuna chakula humu ndani kwa ajili yenu nyie wachawi kwa siku 3? Kwa hiyo kunisikia? Ila shangazi, tutawezaje kuishi bila chakula ndani ya siku 3? Tutakufa. Shangazi anasema vizuri, kwa mara ya kwanza katika maisha yako unasema kitu chenye maana. Ada, nenda ukaungane na mdogo wako mchawi ili nyie wawili mfe pamoja. Na sijui kwa nini namkufa pamoja na baba yenu. Alafu namsimamia nani? Toka mbele yangu. Lakini shangazi, hatujala. Shangazi akamka na kumsukuma kisha akaelekea kwenye mlango wa jikoni na kuufunga kabisa. Kisha akarudi na kusema sitaki nikuone karibu na jiko langu. Kisha akamtimua Ada pale sebleni. Basi Ada ikabidi aondoke zake tu, hana jinsi. Shangazi mtu akaichukua sahani yake ya matunda na kuendelea kujivinjari. Ada akaja kumwambia Oge. Oge anasema kwa nakataa kutupa chakula kwenye nyumba ya baba yetu. Huyu mwanamke ana roho gani? Na amelifunga na jiko kabisa, kisha kakaa na ufunguo. Kwa hiyo tunaenda kufanya nini sasa? Mimi nina njaa. Ada akamwambia kuwa usijali, nitatafuta tu njia. Sasa Nani akiwa ametoka chumbani kurudi hivi anamkuta Ada mule chumbani. Anasema huyu anafanya nini humu? Jamaa yake anasema amesema anataka kuongea na wewe na wewe ukamruhusu kabisa. Hivyo ni mwanaume gani? Dada Nanie, sipo hapa kuleta matatizo. Nimekuja tu hapa kukuomba msaada. Chochote unachokitaka mimi siwezi kukusaidia. Najua, ila mimi na mdogo wangu hatujala kuanzia asubuhi. Kwa hiyo shangazi kaufunga mlango wa jikoni na kagoma kutupa chakula. Kwa hiyo nataka niende kwa mamangu nichukue ufunguo na nije nikupe. Ada anasema kama ni ngumu tusaidie tu pesa tafadhali. Nania anasema mimi sina pesa na nataka uondoke sasa hivi. Basi Ada akaanza kuondoka. Mara Nania akapata wazo akasema subiri, nafikiri niweza kuwasaidia lakini kwa hali moja tu. Hali gani? Basi Nania akawa anamwangalia tu mtizi wake Joni. Basi baada ya muda Nania anaonekana kuingia mule chumbani akiwa na mfuko wenye vitu ndani yake, kisha akampatia Ada. Ada anasema dada Nania asante sana. Akaubeba ule mfuko kisha akaondoka mule chumbani. Basi Ada na Oge wanaonekana wakila mikate pamoja na juisi chumbani kwao. Oge akamuuliza Ada, umewezaje kuvipata hivi vitu? Ada anasema hivi vitu ndiyo Nanie ndo ametununulia. Dada Nanie ndiyo, yani katununulia mimi na wewe ndiyo. Kwa nini unashangaa? Ni vile tu ni ngumu kuamini. Kisha Oge akasema asante kwa kunijali. Ada anasema hamna shida, hivyo ndivyo dada mkubwa anatakiwa afanye. Basi wakaanza kutaniana pale na nini. Mara Ada anaonekana kuifunga juisi yake na kumwambia Oge kuwa Oge, unajua nakupenda na nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Oge anasema najua nakupenda pia. Basi Ada akasimama na kutoka mule chumbani.